Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Singida Magharibi na mkoa wa Singida kwa ujumla, ninaomba sasa swali lao namba 393 liweze kupata majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanja cha ndege cha Singida ni miongoni mwa viwanja vya ndege 11 vilivyofanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ufadhili wa fedha ya kupitia mradi wa Benki ya Dunia. Viwanja hivyo 11 ni kama ifuatavyo: Lake Manyara, Musoma, Songea, Kilwa Masoko, Tanga, Iringa, Lindi, Moshi, Singida, Njombe na Simiyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hatua ya awali ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kukamilika, serikali imejipanga kuanza hatua ya ujenzi kwa viwanja vyote vya ndege kwa awamu kwa kutumia fedha za ndani, kutokana na ukweli kwamba gharama za ujenzi wa viwanja hivyo ni kubwa ukilinganisha na bajeti inayotolewa kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia bajeti, serikali kupitia TANROADS imejipanga kuanza na ujenzi wa viwanja vya Iringa na Songea. Ujenzi wa viwanja vilivyobaki kikiwemo cha Singida utaanza mara serikali itakapopata fedha. Aidha, kwa sasa serikali inaendelea kuwasiliana na washirika wa maendeleo ili kuweza kupata fedha za kujenga viwanja hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo hayo hapo juu, namuomba Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu na wananchi wa Singida waendelee kuvuta subira, kwani serikali ya Chama cha Mapinduzi ina nia ya dhati ya kujenga kiwanja hicho cha Singida. Asante.
Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru sana, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza pia kukuona umekaa hapo kwenye hicho kiti, kwa kweli kimekufiti sawa sawa. Kama mbunge kijana ninakupongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la nyongeza ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni habari kwa kweli ya muda mrefu sana. Wananchi wa mkoa wa Singida tumeendelea kupata ahadi, ahadi, ahadi ambazo kwa kweli kimsingi ningependa sana kaka yangu na mtani wangu ninayemheshimu sana watupe commitment kama serikali. Uwanja huu wa ndege wa mkoa wa Singida ambao kimsingi tuko jirani kabisa na makao makuu ya nchi, lini serikali inakwenda kuanza ujenzi wa uwanja huu kwa maslahi ya wananchi wa mkoa wa Singida? Mheshimiwa, mimi nilikuwa nataka nipate commitment.
Mheshimiwa Naibu Waziri, commitment kwa ufupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninaomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Emmanuel Kingu kama ifuatavyo. Kwanza, katika ujenzi wa uwanja wa ndege au kama kwenye barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari uwanja huu umefanikiwa kupata hatua ya kwanza. Tumesema usanifu na upembuzi yakinifu umeshafanyika. Maana yake tayari hapo tulipo tunajua angalau unahitaji gharama kiasi gani. Tunatafuta mapato ya ndani, lakini pia na washirika wetu wa maendeleo. Tukipata fedha hata kesho, Mheshimiwa Kingu, uwanja utaanza kujengwa. Naomba nikuhakikishie kwamba kwa niaba ya serikali tuna nia ya dhati kwamba kila makao makuu ya mkoa kuwa na uwanja wa ndege ili uweze kutoa huduma katika maeneo yale. Kila mheshimiwa mbunge hapa angeweza kupenda baada ya bunge kuahirishwa apande ndege itue nyumbani kwake kwenye mkoa wake achangie mapato, lakini pia na wageni wengine upate huduma kirahisi sana. Asante.